Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Leo nazungumzia ugonjwa wa kustroke, kupooza ama kupalalaizi. Mara nyingi magonjwa haya yanasababishwa na maradhi mbalimbali na ikiwemo majini. Sasa nizungumzie namna ya kutumia dawa ambazo utaziandaa we mwenyewe na utatumia na kupona. Ikiwa mgonjwa wako amepooza au kupalalaizi upande, na saa zingine mdomo unakuwa umeenda upande, basi chukua dawa hizi: Zamda, halititi, kiberiti upele, mvuje, kamun aswad na kamun abyadh, dawa ambayo ni shubili. Changanya pamoja, utwange awe anajifusha kwa muda wa mwezi mzima. Lakini pia chukua samli nusu lita, mafuta ya alizeti nusu lita, mafuta ya karafuu nusu lita, mafuta ya habat sauda nusu lita na vitunguu saumu. Menya, ponda, changanya na unga wa kibeitupele na pamoja na mafuta hayo, unga wa kibeitupele vijiko 10 na unga wa alititi vijiko 10. Pasha moto, kisha pasha moto mchanganyiko huo, basi mgonjwa huo unamchua sehemu zilizoathirika kwa muda wa mwezi mzima. Lakini pia mgonjwa asomewe kila siku Surat Fatiha mara 7, Surat Nas mara 7, Surat Falaq mara 7, Ayatul Kursi mara 7 na Yasin mara 1. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu atapona. Lakini pia zipo dawa za ambazo tumeziandaa mgonjwa atatumia. Kuna dawa kama mlangamia na alititi unachua na mafuta ya samli. Lakini pia kuna mwalaka anakuwa anatafuna. Kama mtu ameumia na kubabuka, basi mchue mafuta ya mkia wa kondoo atapona kabisa. Ukihitaji dawa zilizoandaliwa usisite kuonana na mimi kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu. Asante sana. Na kualika katika magrupu ya mitandao mbalimbali na magrupu yangu ya WhatsApp kwa kuandika neno niunge ili nikuunge katika masomo yangu ya kujifunza mada na tiba mbalimbali ambazo nazifundisha ukafaidika. Andika neno niunge kwenda namba 0765848500 au hiyo namba inayoonekana hapo juu, nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp la tiba. Lakini pia dawa zilizoandaliwa tayari zipo, utapata. Pia karibu katika tiba mbalimbali, tiba za biashara, mapenzi, mvuto, uzazi, tiba za ngili, tiba za tezi dume, kuondoa uvimbe, kusafisha mirija katika via vya uzazi, hormone pamoja na dawa za PID na dawa mbalimbali nyingi ambazo tumeweza kuweza kwa mfano dawa za mbalimbali za urembo, ngozi, shepu na kadhalika. Lakini pia utaweza kuagiziwa dawa zetu popote pale ulipo, dawa zenye nguvu ya matatizo mbalimbali na kutibu mambo mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Magumba na tuko.